Mtazamaji, umewadia sasa wakati wa kuingia katika sehemu yetu ya ukumbi, na kama nilivyoahidi tunao wageni wetu hapa studio. Tulikuwa tumetazamia kuwa na wengine wengi, lakini kwa sasa tunajimudu kuwa na Martin Chomba, mwenyekiti wa shirika limewaleta pamoja wamiliki wa vituo vya mafuta vya kuuzia mafuta hapa nchini. Martin Chomba, nafasi nzuri kukualika tena na shukrani kwa kukubali mwito. Asante. Vile vile tunaye Odhiambo Ramogi, mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi na mtaalam vile vile wa masuala ya kiuchumi hapa nchini. Karibu sana katika studio zetu. Na pia tunaye Bwana Davis Tayo, amezamia katika masuala ya uchumi na vile vile siasa. Karibuni sana. Nafikiri fursa nzuri kuzungumzia masuala ambayo yamepita wiki iliyopita na pia vile vile tuzungumzie masuala yaliyoshuhudiwa katika wikendi. Manake zilikuwa juhudi hapo awali tumeketi hapa tukizungumzia masuala ya maandamano. Leo tunataka tuzungumzie siasa ya uchumi na tuelekeza vipi bendera na upepo unaelekea upande gani, hasa kutokana na mkutano ambao tunaarifiwa ulifanyika kati ya kiongozi wa taifa ambaye ni William Ruto na kiongozi wa upinzani ambaye ni Raila Odinga. Kwanza moja kwa moja hisia zenu kuhusiana tuna mkutano huo. Manake tunahisi kwamba kulikuwa na shinikizo la viongozi hao lazima wawe wamekutana. Martin Chomba, nianze na wewe kama mmoja wa wananchi katika taifa hili, hisia zako kuhusiana na mkutano huo?
Asante sana kwa kuwa kwa studio pamoja na wenzangu hapa kuongelea masuala yenye inahusu uchumi wetu na taifa letu. Moja kwa moja ni kwamba hisia zangu kuhusu kuweko kwa maongeo katikati ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Right Honorable Raila Odinga, nitasema ninaitazama kwa mitazamo mbili. Naitazama kwamba wakati nchi iko na viongozi, it is in the interest ya hiyo nchi kukua watu wanaelewana, watu wanaongea, kusikuweko na uhasama wowote. Na kwa hivyo ni vizuri viongozi kukaa wakiongeleshana. Kama kuna shida, ndio maana kuna upinzani. Kazi ya upinzani ni kusema hapa na hapa ni pabaya, na kwa hivyo serikali inafaa kukua na ina accommodate ama inasikiza vile watu wapinzani wanasema, ndio inaweza kujibu. Pia kuna umuhimu sana tena kama taifa kuweka ile tunaita precedents, na tujue sisi ni taifa la namna gani kwa hili taifa, kwa sababu tuko na watoto tunalea. Kuna watu wanatazama hawa wakubwa ama hawa viongozi wetu na wanataka kuiga huo mfano kuendelea. Kwa hivyo maongezi yenye yanafaa kukua nao ni maongezi yenye inaambatana na sheria na kanuni za nchi, ya kwamba hatutafanya kitu nje ya katiba, kwa sababu tukifanya nje ya katiba, mtoto wangu ama mtoto wa Ramogi wakati watakuwa viongozi wa hii nchi wataangalia nyuma, kwa sababu tunasema tunaangalia historia ndio kujua tunaelekea wapi. Kwa hivyo kama kutakuwa na maongezi katikati yao na kama kumekuwa na maongezi katikati yao, ningeomba kwamba ifanyike kadri na kanuni za katiba. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo ndo mwongozo yenye tumepewa na katiba. Namaanisha nini? Kitu ya kwanza sana mimi ningependa kama mwananchi, naona inakosekana katika our political topography, ni kitu inaitwa Office of the Official Opposition Leader. Hiyo ofisi inafaa kukuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika progressive democracies huwa tunaona kwamba wakati tunafanya hizi vitu, kama tumefanya vile tumefanya finance bill juzi, the opposition huwa inakuja na ile, inakuwaga na ile shadow cabinet. Ile shadow cabinet kazi yao ni kukuja wanasema, kama mimi ningekuwa mimi ndo finance minister today, mimi ningewapatia hii finance bill as opposed kwa ile mmepeana. Ndio inawezesha watu kukuwa na mjadala unao mazungumzo yenye malengo ya kuimprove. Yani you are debating to improve. Lakini kusipokuwa na hiyo ofisi, tunaelekea kukua kwamba anytime people talk inakuwa ni kujibizana, si kusemezana, ni kujibizana. Kwa hivyo hiyo inafaa kukua.
Asante sana Martin. Asante, maanake kuna masuala ambayo tutaweka hewani kuweza kuzungumzia baadhi ya masharti ama matakwa kutokana na mazungumzo haya. Lakini pengine tupate hisia pia kutoka kwa Odhiambo Ramogi kuhusiana tuna mkutano wenyewe. Je, umewadia kwa wakati au umechelewa?
Asante sana kwa nasi, na niseme ya kwamba mimi nilifurahia kusikia kwamba hawa wangwana wanaongea, kwa sababu Kama wakati hawaongei ni mawe inatembea na upande huu mwingine ni risasi zinatembea, na mwishowe tunaenda kwa mochari kuchukua watu wetu. Na kwa hivyo kama wanaweza kaa chini wakaongea, sisi wananchi wengine tukaendelea na shughuli zetu, nafikiri hiyo ni kitu cha kufurahia. Iwe ni maongeo ya kuwa basi wanaongea wao wawili au representatives wao au wanaongea bunge au nje ya bunge, sisi cha muhimu ni kwamba wanaongea. Nafikiri ni pahali pazuri pa kuanzia. Na sasa pengine sasa tutaendelea kujiuliza wanayoyaongea ni yepi, na je yanatuhusu, na malengo walio nayo je ndio malengo ambayo mwananchi wa kawaida ako nayo? Kwa sababu ni sawa wanaweza kuwa wanaongea, lakini kumbe wanaongelea pengine watoto wao wako shule, wako grade gani, maneno ya CBC ya watoto. Kwa hivyo nafikiri hiyo pia ni muhimu kwamba tuangazie.
Naam, asante sana Bwana Davis.
Nafikiri nitarudilia tu vile ndugu zangu wamesema kwamba kuna wingu la furaha nchini kote, kwa sababu mazungumzo yakiwa sasa, wananchi wako na amani, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anafurahia mwenzake akiumia, mwenzake akipoteza maisha, mali ya mtu ikiharibika. Na hisia hizo zilikuwa upande zote, kwamba unaona watu wa Azimio wanasema sisi tulifanya maandamano ya amani, wale waliorusha vurugu ni watu wengine. Upande huo nao wanasema hapana, polisi walikuwa wana respond kulingana na vile walikuwa wanachokozwa. Kwa hivyo hakuna mtu alikuwa anafurahia kwamba mali inapotezwa na maisha ya watu yanapotea. Kwa hivyo kuna raha tu Kenya nzima kwamba sasa tuko na amani. La pili ni uwajibikaji wa viongozi. Na ni kitu ambacho nafaa tu wajifundishe ya kwamba kukiwa na shida tuongee tu, kwa sababu sasa tutafanyaje? Tusipoongea ni vile ndugu yangu amesema, mawe na risasi zitatembea. Kwa hivyo ni vizuri wanaongea na waendelee kuongea, na tunawaombea kabisa wasikizane, watuache sisi wananchi tuendelee na shughuli zetu, watoto waende shule, tuuze mandizi yetu, tufanye kazi zetu kama kawaida.
Naam, katika mazungumzo yote mara nyingi huwa mmoja anakuja na masharti, mwingine pia analeta masharti. Na kama tulivyoshuhudia katika sehemu ambazo tumeziona na vile vile taarifa, utakuta kwamba tayari kuna mvutano haswa ambao unaletwa na viongozi ambao hawakuhudhuria yale mazungumzo, kwa hivyo hawajui ni mazungumzo gani. Kwa mfano, kuna taarifa ambayo imeandikwa na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah, na nafikiri pengine mmepata nafasi ya kuweza kuitazama, na vile vile upande wa Azimio pia ukatoa taarifa ya kuweza kujibu masuala fulani. Azimio ikisema kwamba yale yaliyozungumzwa na Kimani Ichung'wah katika taarifa yake ni kwamba si ya uhalali na kwamba yameegemea upande mmoja. Sasa kuna tatizo la mazungumzo kama haya na kukimbilia ama kudakia. Siwezi kusema kama kiongozi wa wengi bungeni alitaarifiwa na Rais William Ruto kwamba endelea kuandika waraka fulani kuzungumzia yale tuliyozungumza. Kwa mtazamo wenu, mnahisi taarifa za kwanza, najua taarifa ni nyingi ambazo zitakuja baadaye na viongozi lazima wazungumzie kwa sababu wao ndio wanasiasa, hasa ikiwa wanataka mazungumzo yapitie kwa njia ya bunge. Lakini mnahisi kwamba taarifa ya kwanza ingetoka kwa vigogo hawa wawili viongozi, kwa mfano kiongozi wa taifa na vile vile kiongozi wa upinzani, kuweza kuzungumzia yale tuliyojadili, hata kama ni mapema, lakini tunafungamana na masuala kadha wa kadha, isitoke katika sauti nyingine. Je, mnahisi swala hilo lingekuwa la busara zaidi kushinda ilivyo sasa ama namna gani? Nianze na wewe Martin Chomba.
Asante sana kwa taaluma yangu kwa shule nimesoma mambo ya peace and conflict resolution. Na nikifanya my masters tulikuwa tunafunzwa mambo ya mediation. Wakati watu wako na hisia tofauti na wanatafuta kuzungumzia mambo, kuna zile expectations zinakuwaga kila upande, na kwa hivyo kuna zile vitu tunaita preliminaries, zile kila mtu anakuja nazo kama hizi ndo ningetaka. Na kwa hivyo vile naichukulia hii mtazamo vile Bwana Kimani Ichung'wah aliandika na vile alijibiwa juzi jana, ni kwamba kila mtu anajaribu kukuja na as much demand as possible, ndo waanze sasa kucascade. Wanasema hii tunaweza, hii hatuwezi, hii tunaweza, kwa sababu utakumbuka kwamba Kenya we live in what we call political economy, na kila kitu inaanzia kwa Kenya, kila kitu inaanzia kwa siasa, alafu inashuka kwa reality.
Mengine yanafuata.
Na kwa hivyo sasa zenye wanafanya sasa ni kucheza siasa, ndo itawaleta sasa kwa mahali reality iko. Lakini mtazamo wangu ni kwamba Mambo yote yenye watazungumza leo, kama kesho ama siku yenye inakuja, aidha watazungumza vile amesema wao wawili, Rais Ruto na Bwana Right Honorable Raila, ama ni wawakilishi wao watazungumza, ikue iko katika kanuni za kikatiba. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kenya tumekuwa na shida moja. Wakati una excuse na
Nikuruhusu.
utaniruhusu nipeane mfano kidogo. Juzi kijana wangu wako miaka 17, nimemwambia hauwezi kuendesha gari ingawaje wenzako wengi wanajua kuendesha gari. Nikamuuliza, unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nikikukubalia kushika steering ya gari, vile nakuambia subconsciously ni kwamba kama hujashikwa then ni vizuri kuvunja sheria. Na maisha ya huyo mtoto miaka yake ya usoni itakuwa hafuati sheria, kwa sababu kufuata sheria ni kuzuri, anafuata sheria mahali anajua atashikwa. Na hivyo ndivyo itakuwa pia kwa hii maneno ya mazungumzo, kwamba tukizungumza mambo nje ya sheria haitakuwa ya muhimu, kwa sababu tukiendelea mbele itakuwa tukiwa na shida, si lazima tufuate katiba, tutakuwa ni kama tumeweka sheria kando, tunaweza ongea mambo nje ya katiba. Kwa hivyo kama kuna maongezi watu wanafaa kuongea, waongee katika sheria, kwa sababu wanafunza sisi na watoto wanaokuja, vizazi zinazokuja, tutakuwa tunasuluhisha aje mambo, kwa sababu hitilafiano zitakuwa tu maishani, zitakuwa tu. Lakini tukienda usoni, mtoto wa Nimrod wakikosana na mtoto wa Chomba watakuwa wanaelewana nje ya sheria ama katika sheria.
Na Ramogi pia vile vile katika mtazamo wa wakati tunapozungumzia masuala ya kisiasa tunayaona peupe, wakati vigogo hao wakishambuliana kwa maneno, cheche za maneno, kwa kutoa masharti, msishiriki hili, msishiriki, mkifanya tutafanya namna hiyo. Lakini inapokuja mikutano ambayo ni ya muhimu kutuliza joto la kisiasa, kwanza inaanzia mikutano ya siri. Sijui kitu gani ambacho kina umuhimu wa kuweka siri ikiwa baadaye kitafahamika. Kwa mfano viongozi hao tunawafahamu. Si jambo la aibu au soni kwamba ikiwa watajitokeza hadharani waseme kwamba tumekutana, tumesalimiana, lakini tumesalimiana kwa kutuliza joto la kisiasa, hatujasalimiana kwa kuwa tumemaliza matatizo yetu. Sijui kwa nini huwa inaanzia mtazamo wa kwamba lazima tukae mahali kisiri na huku wananchi bado wanadukuduku.
Wanataharuki.
Naam.
Kwanza niseme kwamba ingekuwa vizuri sana hawa viongozi wangetoka nje pamoja, waseme tumekutana sisi kama viongozi na tumeelewana kwamba Kenya ni kubwa kushinda mtu mmoja au hata kushinda matakwa yetu binafsi, na kwa hivyo tunataka kuanza maongeo. Manake haingekuwa mara ya kwanza tukiwaona pamoja. Wakati tulikuwa na matanga ya mama Kimathi, nafikiri walienda pamoja, wakaja wakasherekea Kenya sports pamoja. Kwa hivyo wao wangetokea pamoja, nafikiri ingeshukisha temperatures kabisa na ingetoa hii confusion ambayo tunaona Kimani Ichung'wah anatoa statement anasema ni ya joint, alafu amesign yeye mwenyewe.
Na kuna hoja ambazo watu wanazua kwamba hakuwepo, kwa hivyo lazima ni maneno ambayo amepewa na kiongozi wake.
Amepewa.
Na vile vile upande wa Azimio ukasema hivyo hivyo kwamba haya ndio tulijazungumzia, si yale yaliyosemwa na Kimani, ambayo inazua taharuki zaidi pia.
Sasa upande ule inaleta taharuki. Sasa kwanza kabisa ilileta taharuki upande wa Azimio kwa sababu wana Azimio wanashangaa, sisi tulienda maandamano na hama bwana kwa sababu ya cost of living, gharama ya maisha. Alafu sasa ile list Kimani Ichung'wah ametoa ni list ya matakwa ya viongozi tu, hakuna matakwa ya wananchi. Kwa hivyo ileta taharuki. Ingekuwa vizuri wangetokea pamoja waseme kwamba sisi tumeamua kuanza safari ya mazungumzo, hatujafika kule tunataka, lakini tuelekea. Ingekuwa vizuri, lakini haikufanyika hivyo. Lakini hata hivyo mimi nashukuru ya kwamba angalau wanaongea. Kwa nini huwa wanapenda siri wakati wanaanza mazungumzo? Mara nyingi ni kwa sababu mtu anaweza kuja aseme tumeelewana tayari, alafu aende atoe ripoti ya kwamba tulielewana hivi na kumbe maelewano haikuwa imefika. Kwa hivyo huwa wanapenda ya kwamba waende sirini waelewane kabisa, iwe ya kwamba unachoenda kusema Mbele ya umma ndio kile ambacho tumeelewana. Ndio maana siri inakuwa muhimu. Lakini mimi nataka kabla huyu bwana achukue microphone kutoka kwangu, nataka kutofautiana na ndugu Chomba. Ni rafiki yangu lakini simuelewi. Unamaanisha nini ukisema ya kwamba kwa mfano ati lazima iwe kwa katiba? Katiba kwani inasema ya kwamba mimi nikitaka kumsalimia huyu bwana lazima niangalie katiba inasema nimsalimiaje?
Fulani
Ama inasema kwamba nikitaka kuongea na Nimrod, nikitaka kumpigia Nimrod simu, nimpigie simu namna gani? Ama tukitaka kukaa kama wangwana, tuongee tu wananchi wa kawaida wazalendo, tunastahili kukaa namna gani? Kuna mambo, katiba ni mwongozo wa jinsi ya kwamba tunavyotaka kutawaliwa, lakini hawezi sema kwamba sasa wananchi wasiongee ama viongozi wasiongee kwa sababu pengine katiba haijasema waongee. Hiyo nafikiri we are missing the point. For me the most important thing ni kwamba hawa viongozi wameanza safari ya kuongea, na wakishaongea sasa yale ambao wamekubaliana ndio tujiulize, hii mnayotaka kufanya iko kwa katiba?
ya mazungumzo. Na
Kwa mfano mimi nilisikia ukisema kwamba in progressive democracies they have the leader of opposition. Nafikiri tunachanganya maharagwe na mahindi, alafu sasa tunataka tuilete pamoja tuiite maharagwe. Manake tuko in a presidential system. In a presidential system kila mtu ni serikali. Kila mtu ni serikali. Iwe ni minority, iwe ni majority, kila mtu ako serikalini. Kwa sababu tulikuwa tunataka kuondoa kitu inaitwa exclusion. Kwa hivyo manake kuna wale walikuwa wanaambiwa nyinyi mko opposition, hampati development, hatuwapi pesa, hatuwasaidii vyovyote.
nyinyi si shareholders.
Lakini sasa sisi ni shareholders, tuko serikalini, mtu yeyote anayetaka kazi lazima awe ni shareholder. Tukaondoa hiyo, tukasema kila mtu ni serikali. Kile tuko nayo tofauti ni kwamba kuna serikali majority na kuna serikali minority. Kwa hivyo hii maneno ya opposition hawa wangwana wanataka kuleta inaletwa namna gani? Haswa role ya opposition ni nini? Kwa sababu
Lakini kwani kama tunavyojua serikali zinapokwenda katika uchaguzi kuna yule atakayeshinda, yule atakayeshindwa. Yule atakayeshindwa anachukua nafasi gani? Si nafasi ya upinzani.
sasa yule anayeshindwa wanafanya kazi. Unaona vile kwa mfano na huyu najua atasema hataki kusikia maneno ya handshake na nataka kuongelea hapo. Unaona vile handshake ilifanya kazi. Handshake ilikuwa ni kila mtu.
Kuna wengi wanahoji haikufanya kazi.
Handshake ilifanya kazi. Ukiangalia ile development agenda tulikuwa nayo wakati wa handshake na ile development agenda ilikuwa wakati walikuwa upande ule na upande ule. Wakati wa handshake kulikuwa na kazi afadhali. Kile ambayo ninaogopa ni kwamba kulikuwa na deni kadha wa kadha, lakini handshake ilifanya kazi. Hata sasa, ndugu Chomba, mimi naomba Mungu ya kwamba tuwe na handshake. Hata kama Raila hataki handshake, mimi nataka handshake.
Zuia hapo kidogo, zuia hapo kidogo tu kabla hatujaenda mbali sana. Tunataka tuende mapumzikoni maanake umechukua muda hata wa Davis Tayo, lakini nitampa nafasi nitakaporejea. Mtazamaji, mazungumzo yetu yanahusiana na yale yaliyosemwa baada ya mkutano kati ya kiongozi wa taifa William Samoei Ruto ambaye ni rais na vile vile kiongozi kinara wa chama cha Azimio ama muungano wa Azimio Raila Odinga, wakihusishwa katika mazungumzo pamoja na aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo, ambaye mpaka kufikia sasa hatujasikia semi zake au hata kutoa waraka au taarifa kuhusiana na jinsi mkutano ulivyokuwa. Lakini tutakaporejea tutakuwa tunazungumzia baadhi ya masharti ama vipengee ambavyo viligusiwa katika mazungumzo hayo na semi kutoka upande wa Azimio ama upinzani kukashifu yale yaliyotolewa kama taarifa na kiongozi Kimani Ichung'wah. Maanake ni mengi tutaweza kuzungumzia moja kwa moja baadaye kwenye mazungumzo yetu ya leo. Kwa hivyo usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.